Ukifika nyumbani jioni upate labda mzazi wako amekunywa H2O, wewe utafanya nini ndio asife? Kitu cha kwanza, first aid ya kwanza ambayo utamfanyia ni kitu gani?
First aid ya kwanza mi nitampa maji. Yeah. Then nimpeleke hospitali.
Jesus is Lord.
Bro, hebu tusaidie. We ni first aid gani ya kwanza ambayo utafanyia mzazi wako?
Kaa ndakuwa na maziwa hapo karibu ndampea, then ndio nimpeleke hospitali mbio mbio.
Cha kwanza utampatia maziwa, eh?
Ndio.
Sasa hivi umepiga mitaa yako, ukifika kwa nyumba jioni upate mzazi wako amekunywa H2O ili asife, ni first aid gani ya kwanza utaifanya? Kwa sababu mtu ukinywa sumu huwa unafariki, ama ukifanyiwa first aid haraka haraka unaweza ukasurvive. Sasa wewe umpate mzazi wako nyumbani amekunywa H2O, utamfanyiaje first aid ndio asifariki?
Ndampatia maziwa. Akishakunywa nimpeleke hospitali.
Utampa maziwa kwanza lakini.
Eh.
Bro, wewe utamfanyia first aid gani ya kwanza ukipata mzazi sasa pale nyumbani ameshakunywa tayari, ako kwa bed pale, wewe utamfanyaje?
Taita buda haraka haraka tumpeleke hospitali.
I am finished.
Bro, unaweza kuwa kuna idea tofauti. Utamfanyaje mzazi wako? Umefika nyumbani, unapata mzazi amelala kwa kitanda, amekunywa H2O pale, wewe utamfanyaje ndio asifariki?
Ndachukua glasi niweke maji. Baada ya kuweka maji nichote mchanga nje, niweke maji nikoroge. Wakati nitakoroga, unaelewa sumu inakausha mapafu. So wakati atakunywa hiyo maji kaa imekorogwa na mchanga, itaenda kuna venye itafanya huko ndani ya mwili, wewe waelewa. So itamponya.
Bro, utafanyaje kitu kama hicho sasa? Upate mzazi amekusha kunywa H2O pale, utafanyaje ndo asifariki?
Tampea maziwa kitu ya kwanza, alafu kisha kunywa maziwa tumpeleke hospitali.
Lakini tutaanza na maziwa, eh?
Eh.
Okay.
Hivi kwa mfano umetoka zako kazi, umefika pale nyumbani jioni, upate mzazi wako amekunywa H2O pale. Unajua ukinywa sumu unaweza ukafariki, lakini ukifanyiwa first aid unaweza ukasurvive. Wewe umetoka haso zako jioni, unafika nyumbani unapata mzazi wako amekunywa H2O, utamfanyia first aid gani ya kwanza ndio asifariki?
Nitachukua maji na kakitambaa nimwekelee hapa hivi, alafu nimwekelee miguu hivi kwa kapilo, atakuwa fiti.
Kwa hivyo unachukua maji
Naweka kwa kakitambaa kwa maji, namwekelea hapa hivi, alafu sasa namuinua miguu hivi, alafu hivi kwa pilo.
Inamsaidia hivi.
Inamsaidia.
I die.
Bro, hebu tupatie mawazo yako. Wewe utafanyaje labda umetoka haso zako nafika nyumbani jioni unapata mzazi wako amekunywa H2O, utamfanyia first aid gani ndo asifariki?
H2O, mi sidhani H2O ni sumu. H2O nadhani ndio maji yenyewe.
Very good.
Wewe utamfanyia first aid gani ndio angalau asifariki?
Tampa maji.
Utampa maji?
Yeah.
Na baada ya kumpa maji?
Ile sumu ataitapika. Itamsaidia kufika hospitali.
Okay. Sumu ataitapika hiyo. Bahati mbaya ufike nyumbani upate mzazi wako amekunywa H2O, utamfanyia first aid gani ndo asifariki?
Unampea kwanza maziwa ama unamkogea mchanga ya shamba.
Mchanga. Oh, mchanga pia ni dawa, eh?
Pia mchanga ni dawa, so unajua inasaidia.
Okay. Baada ya kumfanyia hivyo next step
unampeleka hosi.
Oh my God. Why would you say that out loud?
Kwa bahati mbaya umeenda nyumbani jioni unapata mzazi wako amekunywa H2O, ako pale kwenye kitanda, hajiwezi. Wewe utamfanyia first aid gani ya kwanza ndo asife?
Nachukua maji, naweka sukari, nakoroga, afu anaweka anakunywa, afu ikikaakaa anakunywa maziwa. Afu after hapo akikaakaa namba ya glucose teketeke hadi hospitali pale Mediheal. Yeah. Mimi nika na nguvu hata na sababu hata mtu mzee sana kukimbia. Mimi najiamini.
Wrong, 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 wrong.
Bro, wewe utafanyaje situation kama hiyo sasa?
Amefanya nini?
Amepewa H2O.
Ya wewe hujui kama amepewa ama amekunywa mwenyewe kwa bahati mbaya. Umefika pale amelala kwenye kitanda pale hata hajiwezi. Utamfanyiaje first aid ya kwanza?
Ya H2O.
Utamfanyiaje?
Bro, H2O ni maji.
Eti?
H2O ni maji.
Kwa hivyo utafanyaje?
Si ni maji tu, si ni kawaida, maji ni uhai.
Uende nyumbani upate mke wako amekunywa H2O, amelala kwenye kitanda pale. Wewe utamfanyia first aid gani? First aid gani utamfanyia ndo angalau asifariki?
Unaita ambulance haraka haraka kwanza. Unajua hii ni maisha. Hii ni maisha tunafaa kutuokoe. Unaita ambulance haraka haraka, huyu tunaweka, tunarudisha pale. Ndiposa bana asiweze akafariki. Hii ni ku save life, eh? Yes.
Na sasa kabla ambulance ikuje, wewe utakuwa umemfanyia kama first aid gani pale?
Maji ya chumvi.
Umempa maji ya chumvi.
Eh, tunakoroga maji ya chumvi, tunamwekea first aid kwanza before ambulance ifike. Yeah.
Okay.
Eh.
Wewe ungependa kuwaambia nini watu ambao wanapenda kunywa sana H2O ovyo ovyo? Maisha haya.
Unajua hii maisha haitaki ujikoroge sana. Kukunywa hiyo hiyo H2O mazee ni kuhatarisha maisha by the pale nje hamfai kukunywa, ndio tu avoid hii first aid ya kukoroga maji ya chumvi.
H2O. Maji ya chumvi.
Unajua sasa ukikunywa hiyo H2O ni kama kujiua, maini unakatakata.
That is not correct.
Nipatie tofauti kati ya hotel na motel.
Hotel ni penye watu wanakula na motel ni kama huko kwa university huko kwa ya watu wa university wanakula
Mahali kwenye wanakula wakilala kule.
Ya Eh.
Ndio motel.
Na hotel Ya.
Kama hostel tu.
Na hizi hotel ni hizi zetu hapa hivi.
Vibandaski. Nipatie tofauti kati ya motel na hotel.
Tofauti ya hotel na motel. Hotel ni kwenye unapata chakula na motel huwezi pata chakula.
Nipatie tofauti kati ya motel na hotel.
Hotel ni mahali watu waenda kupata kitu cha kukula. Motel ni pahali watu wanaweza enda kujionea kitu pia kwa hiyo hoteli, yaani kando na hiyo hoteli maybe.
Unaweza pata watu wanacheza football pale.
Yeah, kitu kaa hiyo.
Oh, hapo ni Oh, watu wanapiga wrestling.
motel. Kujionea tu vitu tofauti.
Motel hiyo.
Yeah.
Nipatie tofauti kati ya motel na hotel.
Hotel ni pale unaenda upate chakula pale.
Na motel nako unapata nini?
Motel unapata ni kaa uwanja hivyo ya wrestling, boxing hivyo.
O, motel ni uwanja.
Yeah,
kama uwanja wa ndege hivi. Football pitch.
Yeah.
Ndo motel.
Yeah, motel.
Na hotel?
Hotel sasa ni pale unapata chakula, pale kwa kulala hivyo.
Lying will ruin your life. Lying will ruin your goddamn life.
Haya, nipe tofauti kati ya motel na hotel.
Hotel ni pale watu wanaenda kukula. Motel ni amount ya pesa.
O, motel ni kiasi cha pesa ambacho uko nacho.
Eh.
O, kwa hivyo wewe uko na motel kama ya ngapi hivi?
Sina saizi.
Nipe tofauti kati ya motel na hotel.
Hotel ni kama kibandaski, hizi hoteli za huku mtaani mtaani.
Okay.
Alafu motel
Mama ntilie.
Alafu sasa motel mi nadhani ni hizi hoteli kubwa ziko na accommodation hizi zenye zinakuwa kwa barabara huku Eh.
kama guest house. Nipe tofauti kati ya motel na hotel.
Hoteli ni mahali unaenda ukapate chakula na motel place unaweza enda kupumzika, unaweza enda uka Yeah.
kama kibarazani. Base.
Yeah.
Okay. Ndo motel hiyo, eh?
Yeah.
Nipatie tofauti kati ya motel na hotel.
Motel ni place tuseme ile place, yani unajua kuna ile place smart watu wanapenda kutulia.
Ya, kama garden hivi.
Na hotel sasa unajua mnaenda kukula. Kitu kaa hiyo.
Motel watu hawakuli kule, ni kutulia tu.
Motel, si unajua motel unaweza jibebea hata snacks zako.
Kwa hoteli huruhusiwi.
Kwa hoteli huruhusiwi kubeba snacks.
Tofauti ya motel na hotel ni nini?
Hotel is a small place and motel
Small place kunafanywa nini?
oh, Small place where food is sold.
Where food
is sold in cheaper prices.
Hiyo inaitwa Ehe, na motel?
Hotel. Motel. A motel is like a, let's get a showroom like that.
O, kama showroom ina magari hivi.
Eh, kitu kama hiyo.
Tupatie tofauti kati ya hotel na motel.
Motel. Hotel. Kama mimi nasema kuna hoteli ile ambayo inaitwa Sarova Hotel. Hiyo ni hoteli ya kifahari ambayo hata inabeba wasanii wakubwa wakubwa. Yeah. Niyo Montel. Montel ni kampuni ya basi. Kampuni ya basi. Model Montel. Hiyo ni kampuni ya basi ambayo inabeba wafuasi kupeleka Nairobi, nini, Mombasa hadi Uganda, Tanzania hivyo.
Hiyo inaitwa
Montel.
What is the difference between a motel and a hotel?
Motel na hotel ni MH. Si kuna hotel na motel, so unatoa ni MH, hiyo ndio difference. So kuna motel na ngoja, motel, hotel, so ni MH difference, yeah.